Mungu Baba, nasema ni asante, tumekuja mbele zako hii mchana ya leo, na tunaomba uweze kutusaidia wakati tunaachiliwa kwenda manyumbani, uweze kutulinda. Pia wengine wetu wenye wako shule uweze kutusaidia sisi wote hapa manyumbani, uweze kulinda wazazi wetu, pia uweze kusaidia makochari wetu na mafunzo mazuri, ndio waweze kutuelekeza hadi tufike mbali.
Some would call it soccer, for some, it's football. A 48-hour test designed to break 20 players down and reveal what they are truly made of. The question isn't just who will survive, it's who will be worthy of the ultimate prize.
Naitwa Joshua, nimetoka Rongai na vile nilijua trials nilijua kupitia rafiki yangu alinitumia nini, alinitumia hiyo banner ya trials ndio nikafika hapo. Kitu ilinimotivate ni juu kwa nikuja huku ku gain more experience na kupata ku nini play na different club. Moments ni naweza mtaja jina kijana fulani anaitwa Brian. Huyo ndo amenipea nini tafash hapo katikati.
My name is Shelton Omondi. Before nikama hapa nilikuwa na train Runi huko Babadogo, Runista, yeah. Nilikuwa nimeishi hapo Mathare nikaamua tu niende nitrain huko, so nimeona tu nikuje hii trial cause huko ni far. Mi journey yangu ya football this year tukae na tu sawa. Sometimes natokea Zido, saa zingine siendi ikilingana na hizi mambo za madoo. Unaona mzazi pia hawezi kusaidia place zingine, pia wewe lazima ujitume. So kaa niko free kaa sahi najikuja Zido.
Okay, what I'm expecting ni maybe a new blood, of which maybe tumepata, hatujapata vijana maybe tulikuwa tunatarajia, but one or four, one, two, three, four players si mbaya. Maybe bado tunaendelea, bado tuko kwa hiyo harakati ya kuangalia angalia maybe better players.
For each player, the motivation is deeply personal. As they walk onto a pitch, a question echoes in their minds. Why are you the one who deserves to be selected? It's the fear of failure, yes, but more profoundly, the fear of the what if, the fear of wondering 10 years from now what could have been.
Nataka nikitoka hapa sometimes nikichukuliwa hapa ni continue moving on. Mi kenye niliamusha ni obvious nakuanga footballer. So nimeona tu kukaa tu kwa nyumba, hiyo ni wastage of time. So nikaona tu nijitolee kucheza Zido. Of course nimependa ball. So nataka nikiselectiwa hapa nicheze hii Mafa, Mathare, nicheze Mathare Allstars, nikimove on. Yeah. Challenges ni mob. Sometimes hauna do na unaambia mama yako akubuyie kitu kaa boots. Lazima wewe ndio ujitume ujibuyie, unaona? Cause umependa talent yako but mzazi hadai kusupport. Yeah. So umeona tu ujitume by hizo requirements ya training.
And for one, there's only elation validation. They have beaten their favorites. They've proven their game is about more than stats. It's about an unshakable will.
Kenye inanipea motivation ni niko hiyo group ya Mathare Allstars FB. So nikiona watu wakikaa saa hii, nikiona tu wakipost hizo vya picha zao after training, na feel huyu jamaa nimemjua na mimi mwenyewe si train, nahisi uchungu fulani hapo. So nimeona tu nijitume pia mimi nijishow kama footballer.
Kuna wale wachezaji nilikuwa nime-identify, so ndio at least najaribu ku communicate nao nione kama watakam in.
Mi kwa majina naitwa Wilfred Otieno. Nimetoka hapa Roasters. Nilikuwa nachezea timu, kuna timu nilikuwa nachezea county league.
Kiambu County, Sasini FC. Nitashukuru God tu kwa hii nafasi amenipea juu hii haijakuwa rahisi hapo, haijakuwa rahisi. Nimekapitia, si ningekaa jana, ni vile tu nilipotea njia. Sasa nikaelezewa, nikasema leo lazima nifike.
Okay, I'm Ken Kai. I'm from Western Vihiga, from Luanda Southward. Sasa mi na feel happy sana juu yenyewe nimekuwa nikitafuta club kwa muda mrefu pia, na nashukuru God kunipea hii chance, nisha prove na mimi niko sure niko. Kama mimi nitafightia badge na nita make sure team inasonga kwa level ingine. Team ingine maybe ya nyumbani nachezea Spurs, ndio timu yangu ya nyumbani. Ni God na bidii yangu ndio imefanya maybe nikapanda juu kiasi. Player challenges sijaziona so far, but kumekuwa best, like treatment imekuwa poa, kila kitu imekuwa ni mimi tu imekuwa kudeliver. Kwa wenye wameselectiwa, mimi naweza congratulate kabisa nikiwa ndani, na tukisha come tusilegeze hiyo venye tumeshow kwa trials, tunaweza pia kwa game tushow tu tunaweza pia training na tukue discipline, na wenye wamebaki si mwisho, next time pia iko. Stay too focused, weka God mbele, kila kitu itakuwa fine.
No. Okay, what we are trying to do was I was just looking for specific positions, eh? Si kuchukua kila mtu. Kuna zile maposition nilikuwa nataka at least to beef up, eh? Yeah.
Mi nitasema tu ni zoezi. Mi hupiga tu zoezi. Nikisema kuna day nitafika trials, na ikifika trials sitalegeza.
In the end, it's not about the system or the highlight reel goal. It's about resilience. For the thousands of unassigned players watching, the message is simple. The road is brutal, but the ones who survived are not always the most gifted. They are the ones who refuse to break, the ones who, when faced with an ultimate test, discover a strength they never knew they had. This was the trial. This was the dream laid bare for all to see.
Wenye wako ni bado si ati wako sure sana, because they just have to challenge us more and then tuone at least wako na heart na pia wanataka kucheza Mathare Allstars, not by mouth but by heart, eh. Na pia wale wenye pia wajapata chance, unajua inasemekana mtafutaji achoki. Yeah, maybe kuna maybe chance yake iko somewhere.
And that's a wrap on our football trials as the Mathare Allstars here at the Mathare Depot Grounds. Congratulations to those who have been selected and those who took part in our trials. We really appreciate for giving your all. We wish you all the best as you start your new journey in football. Thank you.